Kizimbani kwa kuvunja na kuiba simu kituo cha polisi.
Hmm?
Kule ambako wengi wanaogopa kwenda, ila mwamba kavunja kaingia. Huyu ni mbeba mizigo, wanaitwa Kibega. Katika soko la Mbuyuni liko Moshi mjini pale.
Kibega au watu wa kago wale
Yes.
wabeba mizigo, sio?
Wabeba mizigo kwenye soko la Mbuyuni liko Moshi.
Ah, wanaita wenyewe kibega.
Kuna huyu bwana anaitwa Jackson Musa, ana miaka 20, kijana mdogo sana.
Okay. Eh.
Kapandishwa kizimbani bana kwa tuhuma za kuvunja kituo cha kati cha polisi Moshi, akaiba vielelezo mbalimbali. Moja kati ya vielelezo unakuta ni simu imekutwa kwenye tukio.
Ehe.
Hasa kwenye kesi hiyo namba 151 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Moshi.
Mm.
Huyu Musa bana ameunganishwa na watuhumiwa wengine watano wanaotuhumiwa kukutwa na vitu vilivyoibwa katika kituo hicho cha polisi. Wako wengi zaidi wamewekwa hapa, lakini mashtaka ya kuvunja kituo, shtaka la kwanza. Sasa wakili Agata yeye anadai Aprili 10 mwaka huu 2023, ilikuwa ni usiku katika kituo cha kati Moshi.
Mm.
Mm.
Jackson alivunja na kuingia kituo hicho kwa nia ya kutenda kosa na kisha kuiba simu aina ya Infinix Hot 10i. Nyewe wenye matoleo mnajua.
Ehe.
Lakini kuna Samsung A03 Core, kuna Infinix Smart HD na nyingine nyingi zimetajwa hapa, na akabeba kompyuta mpakato aina ya Lenovo ama Lenovo, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Vitu hivyo vilikuwa katika chumba cha kuhifadhia vielelezo mali ya kituo cha kati cha polisi Moshi.
Mm.
Mm.
Mwamba akaiba, akafunguliwa shtaka la kuvunja kituo cha polisi Moshi kati, akaiba simu aina hizo ni chache nimetaja, akiunganishwa na wenzake wapo akina Bakari Ibrahim, kina Chazi Mbaga miaka 29 27, kuna Swalehe Abdalla miaka 29. Wengi ni vijana hawajafika miaka 30.
Mm.
Hoja ni kwamba wamevunja kituo cha polisi na kwenda kuiba hizo simu ambazo ilikuwa zimehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi vielelezo.
Sasa eh. Sasa najiuliza ulikuwa ni mchongo kama wamepeana mchongo bwana, tukavunje sehemu, au walikuwa wanataka watoe vielelezo vile
Mm.
Ndo point, wanaficha
kwa ajili ya kuokoa watu kesi zao, sio?
kuna watu wanatuhumiwa bana, sikiliza.
Eh. Kwa hiyo wao wakaamua kwamba wakaibe ili kuwaokoa ndugu zao,
Kwamba si mnadaiwa mmeiba
ngoja tukaibe vielelezo vyenyewe sasa.
kompyuta mpakato au vipi?
Mm.
Eh,
Hebu nipeni hilo jukumu mimi niache.
tukaibe. Ila ni roho ngumu sana unajua, yani
Kwenda kuiba ushahidi polisi.
kwa sababu afu
Hajawacha. Unajua kuna kitu kinafurahisha sana. Yeah. Mm. Kwamba sasa ndugu zangu nisikilizeni. Sisi tumeshikwa, tuna labda tunatumia kuiba Lenovo hizo na nini na nini.
eh,
Kwa hiyo vunjeni, ibeni ushahidi. Watatufungaje? Ndivyo situation inavyokuwa.
Tunafanyaje?
sasa
Lakini kila kitu huwa kina mchongo, yani huwa kuna mtu wa ndani.
eh, ah, kwamba
Mimi ambacho huwa naamini. Hapo unaweza kukuta watajuaje kwamba vitu vimewekwa sehemu gani? Si mpaka mpewe maelekezo.
kuna askari naye kapiga mchongo.
Ya Mungu mengi bana.
Ah,
Kuna ile kuuliza kwamba walipovichukua walivipeleka wapi?
Vina
Si utasema waliviweka sehemu fulani
si ile kwamba waliweka sehemu fulani
Kwamba kuna kachumba special
pale counter pengine chini hivi.
kwa sababu ila
mimi nawaambia lakini.
ya Mungu mengi pia, kwa sababu inawezekana ikawa kwa nini wameshikwa,
Na watataja
inawezekana mchongo ulivuja, kumbe ukavuja sana
Na sio hata kuvuja sana, unakuta hata ulikuwa ni mtego.
kwamba ingieni muibe,
Wana ingieni viko sehemu fulani. Mmeingia nti wana nyinyi.
ila hawa jamaa wana roho ngumu sana
Sasa hii ndio story imenikumbusha kuna mdada mmoja alienda Kigoma kutibiwa. Yaani yeye alikuwa anasemekana kutibiwa kiasili.
kutibiwa kiasili ama kivipi?
kwa wataalamu.
Yeye alikuwa na majini. Amefika Kigoma akamuibia majini yake. Mimi nakwambia zaidi story ya ukweli.
Yaani kaenda
Sasa hii
Mganga akaibiwa majini. Yaani yeye mwenyewe alikuwa ni mganga. Akaenda akaibiwa majini na waganga wenzake. Kwa ndo akawa analalamika, mimi bwana nani wameniibia majini yangu.
kwa hiyo akabaki mweupe.
Na watu wakaiba vielelezo. Sasa watu waliiba vielelezo vya majini, waleta mchezo wewe.
sema hiyo ni akili moja ya kijasusi, ya kijasiri.
Say.
Sio kijasiri, huo ni ujinga.
Ngoja, sawa, unaweza ukawa ni ujinga ambao unafikirisha.
Mm.
Amewaza kwamba huu ni msala au vipi?
Mm.
Tutabana sehemu gani? Vipo vielelezo vinaonyesha kwamba kuna kitu hiki hiki viambata vile endapo kipandishwa nani mahakamani
Mm.
Mm.
vielelezo vinaanza kuwekwa ili tupoteze ushahidi
Mm. Kwamba kesi ushahidi, yani kwamba ili ufungwe bana unatakiwa kuwa kuna vielelezo.
tukavitoe.
Yaani ile wanasema mahakamani kwamba ushahidi pasina
Tufanye tukavitoe.
Kutia shaka.
Shaka.
Sasa ushahidi haupo sasa.
Si umeelewa? Sasa ushahidi haupo, wameiba.
Ale.
Lakini bahati mbaya sasa aliyeiba ameshikwa.
Hapo sasa ndo patamu sasa.
Akaunganishwa na wale wenye kosa sasa.
Wana wale wenye kosa sasa naye kaingia humo kwenye msala.
Sasa mchongo utaeleweka kwamba ilikuwaje.
Sasa hapo ni kesi mara mbili. Kwamba mliiba mara ya kwanza mkaona haitoshi, mkafanya tena mchongo, mje muibe tena mara ya pili.
Ndio, haitoshi. Tena polisi.
Muibe ushahidi tena polisi. Sehemu ambayo unatakiwa wewe sasa ufundishwe adabu. Sasa hivi ukienda kuwakagua utawakuta tu wako sasa jinsi gani wanavyotoa maelezo. Ngambia vipi tu mnaiba tena? Hawata, yani nakwambia utaonea huruma sasa hivi. Wapo kuna kachumba special yenyewe kakutunzwa wale wakorofi.
Hatari sana. Yaani vitu vimeibiwa.
Shauri yenu. Na hizi issue za ushahidi, hizi issue za ushahidi kuna mtu alishawahi kushikwa na ule mmea.
Vimeibwa huko. Bangi.
Bangi ile na nini, muuzaji alikuwa ni pusha kabisa na ni mtu mzima kidogo. Yeye alichokifanya sasa akuhangaishana hata na polisi sio nani, alivyoenda mahakamani yeye akaenda kuzidisha ule mzigo wake mara mbili.
Akasema
Akasema kweli mheshimiwa hakimu, kweli mimi najihusisha na hiyo biashara.
Kwa maana gani? Kwamba
Lakini mbona mzigo wangu ameupunguza? Yaani wanavyosema kwamba nimekuta na bangi kilo 1. Mimi mzigo wangu ulikuwa kilo 2. Sasa hiyo kilo nyingine iko wapi?
Kilo moja ilikuwa
Wewe walitafutana? Askari walitafutana?
We.
Hamna, ndivyo walivyoandikisha. Yako ilikuwa kilo 2.
Mzigo wangu.
yaani
Yani
Moja iko wapi?
anataka kuwajaza waliomkamata wengine wao kwenye tuhuma,
Wewe
kwamba ni
sio?
mchezo wewe.
kweli kabisa mmenikamata na bangi.
Mimi sawa. Sawa mimi hata sikatai. Ni kweli walinikamata nazo. Lakini huo mzigo wanaosema ni wangu sio wangu. Mimi wanionyeshe mzigo wangu uko wapi? Wa kwangu mimi kilo 2.
Mi wangu kilo 2, hii kilo 1 ni ana.
Kwa hiyo tunaomba turudi naye tukajihakikishe kama akili yake iko sawa.
Angalizo na onyo. Hii sio tekniki ya kwenda kule.
Dunia sasa hivi, ulimwengu sasa hivi umebadilika.
Utaenda kusagika vibaya mno. Wewe kajitetee.
Huwa kuna wale hata wanakutaga wanachitiana ujinga eti ukifika pale polisi ili wasikupige kubali haraka haraka. Yaani wanakuambia umefanya kikubali. Ukina nini eti kubali.
Uje ukatae baadaye.
Utakuja ukataa baadaye. Sasa siku hizi unaweza ukapigwa kwa sababu umewahi kutoa majibu ya haraka kwamba unatudanganya. Kwa nini ujibu haraka? Ukichelewa kipigo, kwa nini unachelewesha? Shauri zao.
Hatari sana. Moja kati ya maamuzi ya kijinga, lakini kikubwa watu wapambane.
Naam.
Shortcut sio sawa sawa kwenye maisha na muda wote hatima ndo kama hii.
Inaumiza.